Let us not be victims of some of these lies that you keep hearing around. But things that just don't make sense even to a fool. How would you tell people?
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Matiang'i, mnakumbuka Matiang'i kuweza kurudi na kuweza kumnyoshea kidole ama kuweza kumstua Rais Ruto, ambapo ameweza kusema atapigania kiti ama atapigania kiti mwaka wa 2027, kiti cha rais, ambapo ameweza kuongea maneno haya ya kuweza kumstua Rais Ruto na kuweza kusema kana kwamba Rais Ruto ni wakati wake umeisha na ni wakati ambapo anafaa ajue Wakenya wamechoka na uongo zake, na amekuwa kimya akifuatilia ama akifanya mambo ya chini kwa chini na kuweza kujua Wakenya basi wameweza kuchoka. Haya ndio maneno ambayo alisema anachukia.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they are.
Alionekana kuweza kuchukizwa zaidi na hii siasa ama na hii serikali ya Rais Ruto na kuweza kusema ni wakati ambapo Wakenya waungane, Wakenya washikane, waweze kupinga hii serikali, maana serikali ambayo haijafanya mambo ambayo iliweza kumuahidi mwananchi mdogo. Ameweza kuongea hii na kuweza kumstua ama kuweza kuwastua wananchi, ambapo ukifuata kwenye mitandao yake ya Twitter, wananchi wameonekana kuweza kumuunga mkono na kuweza kumbuka kumekuwa na fununu zikisemekana kana kwamba Matiang'i huenda akakuwa na jina zaidi na kuweza kumtoa huyu Rais Ruto, ambapo wengi wamekuwa wakimuita na kuweza kumwambia aweze kurejea jukwaani na kuweza kurudi kwenye siasa, ambapo yeye anaonekana kuweza kuwa na usemi. Hivi leo ameweza kutweet kwenye mitandao yake na kuweza kusema kana kwamba hii siasa ikiendelea hivi basi huenda atapigania na wananchi wamefurika zaidi, haswa wana Gen Z wakionekana kuweza kumuunga mkono, kuweza kumsupport hapa kwa hapa, ambapo ukikumbuka vizuri Matiang'i ni mtu ambaye tangu hii serikali ya Rais Ruto kuweza kuingia, Matiang'i ni mtu ambaye alikuwa na usemi zaidi na baadaye akaweza kunyamaza bila kusikika, wengi wakiuliza huenda Matiang'i alienda wapi. Basi inaonekana Matiang'i amekuwa kwenye jukwaa ama shughuli zake za chini kwa chini na kuweza kurejea na makali zaidi, ambapo anaonekana kuweza Kurejea na kuweza kupigana haswa na hii serikali ya Rais Ruto, ambapo ni serikali ya watu wengi wanaonekana kuweza kuchoshwa nao. Umeona hivi juzi kina Bishop pia wameonekana kuchoshwa, inaonekana wananchi pia wameandamana, Gen Z pia wamekuwa wakiandamana. Ni serikali ambayo imepitia changamoto zaidi na zaidi, ambapo ukikumbuka vizuri ni serikali ambayo ilichaguliwa na watu wengi zaidi, serikali ambao viongozi wanapigana wenyewe kwa wenyewe, serikali ambayo wanatoana wenyewe kwa wenyewe. Ni jambo la kushangaza zaidi na zaidi, ambapo Matiang'i ameweza kuongea mambo machache ambayo anahisi ama anasikia ni mambo ambayo hatakubali hata kamwe wananchi wazidi kunyanyaswa wakati huu yeye mwenyewe anajionea. Ameweza kutoa maoni haya akiweza kusema ni wakati ambapo Wakenya waungane sisi kwa sisi na kuweza kuchagua viongozi ambao wanajua ni nini haswa wanataka, viongozi ambao wakiwaambilia vitu basi ni viongozi wanasema. Ameweza kuambia pia Wakenya ni watu ambao wameweza kulearn ama kusoma na Rais Ruto, ambapo amekuwa ni muongo zaidi, muongo ya kutosha. Amekuwa akidanganya na kuweza kudanganya hata kanisa. Hivi juzi umeona mabishop wameungana zaidi kwa wengi na kuweza kumzushia zaidi na zaidi. Imeonekana hivi leo Matiang'i basi huenda akachukua hii kiti, huenda basi akampa mpinzani zaidi na zaidi huyu Rais Ruto na kuweza kumng'atua. Kwa hivyo Matiang'i hata huenda akawa tishio zaidi na zaidi kwake William Ruto. Ni jambo la kushangaza ambapo wanasiasa ambao walinyamaza basi wameonekana kuweza kurudi jukwaani na kuweza kupinga hii serikali zaidi na zaidi kwa mambo ambayo inaonekana kuweza kufanya. Haya ndiyo mambo Matiang'i alitaka kuyaongea.
I thank the Lord that I have had an opportunity in the last 7 years to serve my country in the position of a cabinet secretary. During the 7 years, I've also had an opportunity to learn a lot about our country and work with fellow Kenyans and face tough times and tough decisions. And so, if there's anything I've learned the last 7 years I've been in government, is that we could do a lot, a lot more than we are doing if we actually addressed some of the challenges we have in leadership. We have very serious weaknesses in our leadership. Sometimes in our environment or even in our countries, I honestly think we spend too much time on politics, more time than we should. And this hurts the potential that we have to do great things. I do not know who cursed us, but I don't know why we sleep and wake up thinking about things that will not move us to the next level, like belongings, where we come from, who we are.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment and share kwa mengi zaidi hapa kwenye Chosen Boy K.
And half the time we are lost in debates on pettiness, and we lose sight of the big things.